Kwa hiyo huyu mama hakuwa kwenye msafara. Msafara unaenda mahali pengine, na huyu mama akatokea katikati yao. Ndani yake ana imani, amejifungia chumbani, amefanya maamuzi magumu, ana marufuku ya kutokutembea, ana marufuku ya kutokufika kwenye mkutano, na akiwa amevunja hiyo marufuku ni lazima apigwe na mawe, even death, mpaka kufa. Lakini akakaa akajiuliza, nitakaa namna hii na mateso haya mpaka lini? Maisha yake amesikia habari mbaya, habari za kutokwa na damu, habari za aibu, habari za fedheha, habari za magonjwa, habari za madaktari ambao hawakumsaidia, habari za mateso kwenye maisha yake. Lakini siku moja alisikia habari za Yesu. Oh my God, my Lord. Habari za Yesu. Na aliposikia habari za Yesu akafanya maamuzi ya kutoka nyumbani kwake. Akaukuta msafara wa Yesu una kazi maalum, unaenda kumponya mtoto wa askofu anaumwa kwa appointment. Na yeye akasema pamoja na kwamba Yesu hayuko kwenye mkutano, anaenda yuko kwenye msafara, nitauingilia msafara huo huo wa uponyaji. Mimi simo, sijulikani, lakini nitauingilia msafara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ungeinua mkono wako tena kumpigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya! Biblia ninayosoma inaniambia akaanza kuvizia vazi la Yesu. Haruhusiwi kugusana na mtu, lakini imani yake inamtuma aende aguse vazi la Yesu. Mkutano unasonga songa, yaani mkutano ni mkubwa, wanamsonga songa Yesu. Namna ya kupenya mpaka aliguse pindo la vazi la Yesu ilikuwa ni gharama, lakini ilikuwa ni gharama ya kupambana na marufuku aliyokuwa nayo kwenye maisha yake. Na Biblia ninasoma inaniambia akakazana. Wanafunzi wa Yesu na Yesu wanafanana, hakuna mtu aliyeweza kuwatofautisha kwa haraka. Lakini yule mama anakuja kwa nyuma tena kisogoni, lakini akajitahidi kuhakikisha anatofautisha, asiguse vazi la Yuda, akasilete balaa. Manake ukimgusa Yuda anaona ameibiwa tunza hazina. Asiguse Petro kiherehere, atapiga yowe. Asimguse mtu mwingine, anamtafuta Yesu. Mabibi na mabwana, nilishafundisha na acha nikumbushe asubuhi ya leo. Maisha ya mtu yanaongozwa na mambo matatu: priority, yani kipaumbele; seriousness, kwa maana ya kujituma, kumaanisha. Hayo ndio mambo ambayo moyo wa mtu, maisha hata ya wanyama porini yanaongozwa na mambo hayo. Priority, kipaumbele; seriousness, kumaanisha; commitment, kujituma. Seriousness, priority, commitment. Na huyu mama alikuwa na commitment, anasema nitakwenda niliguse vazi la Yesu. Alikuwa na priority ya kwamba kipaumbele changu ni Yesu na niguse vazi. Mimi naangaliaga wakati mwingine video za wanyama huko porini, wale wanaowinda kama simba, chita, sijui chui, sijui hivyo. Hata kama kuna wale wanyama wanajirundika 700 wanaitwa zero brain. Wanini wale wako kama ng'ombe? Naam? Nyumbu. Hata kama wapo nyumbu 700, simba haendagi, anahangaika na huyu, anarukia huyu, au swala. Hata kama kundi utaona ananyooka na mmoja, halafu anapita wengine hapa. Sasa mimi nasema wewe usigeukie huyu ambaye yuko jirani na wewe. No. Seriousness, commitment, priority. Atapita wengine mpaka anavuka hapo mgongoni hivi. Unasema huyu kaondoka, subutu. Anahangaika na aruke asiruke.
Simba atahangaika naye mpaka atampata tu. Huyu mmoja, kundi la mamia. Nikakaa nikasema, shida ambayo tunapata duniani ni kumangamanga. Unaenda chuo, nafanya na wengine wanafanya mitihani leo, nitawaombea baadaye, lakini pia utavuna ulichokipanda. Unaenda chuoni, umeenda kusoma, ukifika unaanza mahusiano, unaacha kuwaza taaluma iliyokupeleka chuo, mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyafanya, unaenda kuweka Abdalla moyoni. Abdalla, I miss you, I love you. Usiku ni kuumizwa, Mwajuma na kuumiza, Mwajuma, Majuma, Rukia, amerukia vyote. Unaenda kuwaza vitu ambavyo wala havipo. Na nikikuuliza, what is your priority? Hivi hapa una kipaumbele gani hasa? Na ukisikiliza hata message, mimi napokea, mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu, mchungaji, nimeumizwa na mahusiano. Na mjibugi hapo hapo, ukome. Chuo kikuu hatujakupeleka kwenye mahusiano. Niambie namna ambavyo unapasua katika masomo yako. Mambo ya mahusiano hatujakutuma pale, sio uwanja wa uchumba. Uko unafanya nini? Form 6 mahusiano. Form 5 nako umeshaanza kuweka mtu moyoni. Na anakuambia mtu anauma kuliko tumbo. Ukiumwa mtu, mtu anauma. Na kuna wengine hapa sasa hivi wanaenda kabisa, maisha yao yamekauka, ana msongo wa mawazo, amesha usiku halali, anaumwa na mgongo kwa sababu supu zimeisha kwenye viungo vyote, muscles zote zimekaukiana. Una ugonjwa wa ukaufu. Kamuulize una nini, una shida yako? Aliniachaga baraka. Anaumwa mtu. Mtu anauma. Ameri aliniachaga kanikataa. Hivi mchungaji kabisa ukiniangalia nilivyoendi sam, wamekukataa sasa je? Lakini priority yako ni kitu gani? Sio hivyo tu. Kwenye maisha kawaida, maisha yenye malengo, ni mambo gani ambayo umesema Mungu nisaidie katika haya, ndio priority nilionayo. Wengi wanamangamanga, wanashika hiki, wanaacha, wanashika hiki, wanaacha, wanashika hiki, wanaacha, hivyo. Na hata kwaya za Lutheran, nashukuru kwaya kuu wamebaki kwenye identity, ila kuna kwaya nyingine hatuzielewi. Unajua ukifungua radio ukisikia warasi wakiimba utajua hawa ni Wakatoliki. Ukifungua radio ukisikia kwaya Wasabato wakiimba utajua hawa ni Wasabato. Waluteri mpaka wasearch kwenye dictionary ya Oxford. Ni namna gani ambako wakati mwingine uko serious. Kwa hiyo yule mama akasema no, msafara si wangu, lakini nitakwenda niliguse vazi. Biblia ninayosoma inaniambia akaenda akiwa na malengo, akiwa na commitment, akiwa na malengo ya ndani kwamba ni lazima nifike niguse vazi, na sio la mtu mwingine, la Yesu. Na ndio maana nimekuambia ukiamua kuweka malengo ndani ya miaka miwili mitatu, nitafanya kitu hiki, nitakuwa kwenye kiwango hiki cha kiuelewa, nitakuwa kwenye kiwango hiki cha uimbaji, kwenye huduma, kwenye karama. Nakwambia ndani ya mtu unapojituma kuna nguvu kubwa sana.